Watoto wanne walioaga kwa kula mushroom. Na nashukuru kwa Mombasa Cement kunisaidia kunilipia bili za watoto wangu na pia za mochari na kunipa usafiri wa kupeleka watoto wangu mpaka nyumbani.
Mimi Edi ni mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wa brother. Jumaa ni mtoto wa ndugu yangu ambaye ameaga, watoto wake wanne wameaga. Hilo ni jambo la kuhuzunisha. Kufikia hapo, ninashukuru kwa sababu washikadau waliotusaidia mpaka sasa tuko nao. Mungu awabariki.
Vile vile ningeomba kila shule, kila mwalimu awe akifundisha watoto kuna mushroom aina nyingi, kuna mushroom za sumu, kuna mushroom zinaliwa na kuna mushroom haziliwi na binadamu. Kwa hivyo vile vile tunaomba walimu wote wa shule pia wajitokezee, wawe wakifundisha watoto kuwaelekeza mushroom gani ambayo inaliwa na binadamu na haitakikani kuliwa na binadamu pia. Kwa hivyo
Tungehitaji kusaidika zaidi kwa sababu ya hali hii, na hata kama serikali inaweza ikaingilia kati, kwa sababu hivi karibuni wanajamii walilima, lakini mapato hayakuwa mazuri vile. Mapato yalikuwa kidogo kwa sababu ya hali ya anga, mvua ilikuwa kidogo, watu waliingia mashambani, lakini mapato yalikuwa chini. Kwa hivyo tungeomba serikali iweze kusaidia kwa upande wa chakula, ije isaidie watoto wa shule pia. Kuna shule zingine pia watoto wanataabika kwa sababu ya chakula. Kwa hivyo.